Franknica the Bassist.
Yo yo yo, Franknica hapa na hii ni Muziki Vlog, na leo nataka tuongelee a very crucial part ndani ya muziki, na leo tuongelea kuhusu madrama. So number one, kwanza sana sana church drama. Kuna 5 areas zenye nataka tusaidiane na your playing will be better after kufuata hizi vitu tutaongelea. Number one, kuna the name ya msee mwenye hucheza drum. Wasi wengi sana uconfuse, wanaanza kusema ati anaitwa drumist, sijui anaitwa mtu wa nini, modo wa marefe. But jina ni drummer. Hapo tumeshikana kwa jina ni drummer. And then another issue ni issue ya tempo na kucheza loud sana. Wasi wengi sana ucomplain ati madrama mnakuwaga wa loud sana mkicheza. So the thing is, the more unaendelea kuget excited ukicheza drum, the more kutakuwa na possibilities zako kuongeza tempo na unakuwa loud kuliko kila mtu kwa band yenye mnacheza nayo, ama mse wa keys ama mse wa nini. So utapata kuna wale wasi wengine wana strive pia wakuwe louder waweze kusikika the more unaendelea kupanda juu. So the thing is, ukitone down kila mtu atarudi chini. Hiyo ndio catch. Sawa sawa. And then the other thing ni mambo ya sticks. Wasee mwache kutumia sticks za miti. Mnaenda mnachuna huko miti alafu mnakuja nazo mnaharibu drums, mnatoboa. So ukienda town unaweza buy sticks. Kuna 4A, kuna 4B, kuna 7, kuna 5, kuna sticks tofauti sana, kuna brushes za kucheza jazz. And then another thing, kuna parts za drums. Drum inakuanga na majina zake. Hii kitu inakuanga katikati ya miguu yako inaitwa snare, and then kuna hi-hat inaenda and then kuna crash hapo juu yake, kuna ride, and then kuna toms, kuna floor toms, kuna kick drum ama bass drum ile unaweza taka kuita. And then inaitwa genres za muziki. Wasi wengi sana wanasemanga tu ni beat ya worship, alafu kuna seben. So kuna very many subdivisions ama categories